Tukakaa hapa tukazungumza matatizo tuliyokuwa nayo ya biashara ya madini mkoa wa Chunya. Utakumbuka hali ilikuwa mbaya Chunya, na eneo ambalo tuliliwekea red flag, bendera nyekundu ya utoroshaji wa madini ilikuwa Chunya. Nikakaa hapa, nilisimama hapo nikazungumza. Mlikuwa humo mmekaa, wale mliokuwepo mtakumbuka. Nikawaambia hasara ya kutorosha madini. Bahati njema mkanielewa, na wako watu wakapata msukosuko. Wakati ule tunakuja hapa, dhahabu tuliyokuwa tunaiona kwenye mfumo wa serikali, mrabaha na mapato, tulikuwa tunapata milioni 5, milioni mpaka milioni 20. Na kwa wastani kwa mwaka mzima kilo ya dhahabu tulikuwa tunaiona ilikuwa haizidi kilo 25 kwa mwaka mzima. Mnakumbuka tulizungumza, tukakubaliana wote kwamba utoroshaji sasa basi. Mungu wa rehema akawapa mioyo ya kukubali na kuitikia wito wa serikali. Hatukuwa na soko, tukaanzisha soko. Tukaanza kupeleka dhahabu zetu sokoni. Tukagundua soko liko mbali, maeneo ya kuchimba yako mbali, tuanzishe masoko madogo. Kaanzisha masoko mangapi? Madogo madogo
Masoko madogo mheshimiwa yako 16.
16. Nia yetu kumfanya huyu mchimbaji asisafiri umbali mrefu na mzigo, riski kubwa, anaweza kukutana na majambazi. Tunatumia fedha nyingi kuyaendesha masoko yale. Tunatumia polisi wetu kuweka mafuta na wao kubeba bunduki kulinda mali zenu na usalama wenu. Rais anawapenda, anataka msinyanyasike kwenye nchi yenu. Kabla hatujawalaumu kutorosha madini, tuwawekee miundombinu iliyo bora zaidi ili mianya ya utoroshaji siwepo. Unamlaumuje mtu ambaye hujui anauza wapi? Unamlaumuje mtu ambaye kodi umemwekea makodi mengi hayana maana? Rais akakaa na nyie wachimbaji Dar es Salaam, akaondoa kodi za maudhi kwenye sekta ya madini. Kodi ya kwanza akaondoa kodi ya zuio, withholding tax, ambayo wote mlikuwa mnatozwa. Rais akaondoa VAT mliokuwa mnatozwa 18%. Na hayo yote mliyasema nyie, sisi tulichofanya ni kusikiliza maoni yenu na kufanyia kazi. Baba mwema yule akasema waachieni, hii ni nchi yao, hawana pa kwenda. Kwa uchungu akatuambia atakayewasumbua hawa mimi nitalala naye mbele. Tukahangaika na mkuu wa mkoa, tukatafuta maeneo, tukaweka masoko, tukaweka usimamizi, tukawawekea na system. Ukinunua leo, hata rais akiwa Ikulu anajua leo Manyesha ameuza gramu ngapi. System, utaratibu mzuri. Mungu alivyo mwaminifu akawapa neema, watu wakaanza kutoka Msumbiji wanaleta dhahabu hapa. Chunya ikabadilika, ilikuwa haimo kwenye ramani kwenye uuzaji wa madini ya dhahabu. Chunya wakati fulani kwa miezi miwili mfululizo ilikuwa ya pili nchi nzima. Waziri wa madini kila akifanya ziara, akienda mahali fulani, mahali pa kutolea mfano, akawa anasema Chunya. Niliona fahari kuitaja Chunya, nilitamani ningezaliwa Chunya kwa sababu watu waelewa. Mwezi wa 8 mwaka huu ukafika, shetani akapita katikati yenu, mkarudi Misri, na mmerudi bila aibu, mmeanza utoroshaji. Iko wapi ile imani mliyokuwa nayo mwanzo? Hata jana mnaambiana, mnapigiana simu, Doto anakuja, msiende kule kwa sababu akija anakujaga mkali. Mimi sio mkali, nyie mnanifanya kuwa mkali. Sura yangu inaweza kuwa mbaya, lakini nyie mnaifanya iwe mbaya zaidi. Siko tayari kuona madini ya nchi yanatoroshwa. Kwa mkuu ameeleza vizuri, anasema ni bora kabisa anyoshe mikono, amwache na dereva, atembee mwenyewe kwa mguu. Mheshimiwa RPC, wapi wahalifu wanakaa? Yeye mwenyewe. Kama mkuu wa mkoa anafanya hivyo, mimi si lazima niende kwa kutambaa. Sasa tutasimamiana. Tutasimamiana kwa jasho, tutasimamiana kwa machozi. Lazima turudi kwenye utaratibu. Mchimbaji anayefuata utaratibu lazima afurahie uchimbaji wa madini. Yule asiyefuata utaratibu lazima aone hasara ya kutokufuata utaratibu.
Na hilo zoezi linaanza leo. Na hilo zoezi linaanza leo. Kama wewe unajijua moyoni mwako uliwahi kufanya biashara nje ya utaratibu, siku 40 zinazotajwa zimekamilika jana. Leo ni saa ya unyakuo. Tuna soko hapa, soko hilo hilo badala ya lifanye kazi ya watu kuja kuuza madini, watu wamepeana majina. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, dhahabu zimegawanywa makundi matatu. Moja inaitwa nyeupe, si mnazijua? Nyingine inaitwa Richmond, nyingine inaitwa nyekundu. Nyeupe ni ile ambayo kodi zake zimelipa zote. Wanaenda mtu kumpelekea dhahabu, anamuuliza hii ni nyeupe Richmond au nyekundu? Hii ni nyeupe. Ah, nyeupe bwana, subiri. Richmond maana yake ni kwamba serikali inapata kidogo, tunapunguza. Nyekundu ni ile ambayo serikali haipati kabisa. Mmepeana kodi hizo. Uzuri wa wachimbaji ni mmoja tu. Wakipata hela watakaa kwenye stuli, wakati wanakunywa watasimulia kila kitu. Ndio uzuri wenu, na hilo ndio litawafanya mfike mbinguni. Hamna siri. Sasa tunaanza leo. Wako watumishi wa serikali nao wanahusika. Wako wamefukuzwa kazi juzi, mliwasikia? DPP alitoa statement na jeshi la polisi limechukua hatua, limewafukuza kazi askari wetu. Aibu kubwa. Lakini sio wao tu, wako na wengine. Tunaendelea na uchunguzi. Na kwa hatua hiyo yafuatayo yataanza kufanyika. La kwanza, mialo yote yote iliyoko Chunya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, afisa madini wa mkoa, mkazi wa hapa na mkurugenzi, mialo yote iliyoko Chunya yote kuanzia kesho isajiliwe na mwashirikishe watu wa Ndelema, isajiliwe iwe na uongozi. Kama kwa Heleniko wanakamatisha dhahabu, ule mwalo usajiliwe. Siku dhahabu imepatikana, kuna counter book iandike. Hapa amekuja Doto Biteko amekamua dhahabu kilo ngapi au gramu ngapi hizi, anapeleka soko gani? Soko fulani. Tukienda kwenye hilo soko tufike Doto Biteko kwenye mwalo wa Heleniko ametoka na gramu 200, ziko wapi? Ziko hapa. Alimuuzia nani? Fulani. Huyu fulani aliyenunua, mrabaha ulilipwa? Ndio. Mialo yote kuanzia leo Chunya, mialo yote isajiliwe. Na nasema hivi kwa Chunya, ninasema hivi kwa Tanzania nzima. Maafisa madini wote watumieni watendaji wetu wa kata na wa vijiji ambao ndio wako kwenye maeneo ya mialo. Tunataka kila mwalo uwe na kiongozi na tutatengeneza database. Tunataka tuione dhahabu ya mercury ambayo Manyesha amezungumza ndio inayotoroshwa kwenye erosion. Tulitibu, mmehama, mmehamia kwenye mercury. Na watu wengine hapa Chunya tuna majina yenu. Hili faili hili limejaa majina ya watu. Wako tunao watuhumu, wako tuna ushahidi. Tutaanza na ambao tuna uhakika nao. Mialo yote, kama una mwalo unaujua wapi, tunaanza kuisajili. Na kuwe na daftari, registry. Every production itakayotokea pale yote iwe recorded, ijulikane inaenda kwenye soko gani. Nikija kwenye soko, nikirudi kinyume nyume, nione hiyo dhahabu mpaka ilikotokea. La kwanza hilo. La pili, wale wote waliotuhumiwa au waliotajwa kuhusika na utoroshaji wa madini Chunya, wote kwa mamlaka yaliyopo kwenye sheria ya madini kifungu cha 7, kifungu cha 8(7), watu hawa wamedefault. Ninaielekeza Tume ya Madini kuzisimamisha mara moja leseni za watu wafuatao. Hawa hawatajihusisha na ununuzi kama ni wachimbaji na uchimbaji. Wa kwanza, Sabra Habib Ali, leseni yake inasimama mara moja.
Haitajishughulisha na ununuzi wa madini hapa nchini. Wa pili, Malofu Salum Nasoro. Wa tatu, Paulo Henry Gagara. Wa nne, Mashaka Majengo Mwansinini. Mwingine Yusufu Ferdinand Buyobe pamoja na Mabula Mabula. Tunaanza na hao. Na mmoja kati ya hao, msimamizi mwenyekiti wa soko Paulo Henry Gagara, kwa mamlaka niliyopewa na kanuni ya kuendesha masoko ya madini kifungu cha 36, ninamvua mwenyekiti wa usimamizi wa soko kuanzia sasa hivi. Na hawa watu wote ninaelekeza vyombo vya usalama na task force iliyopo hapa Chunya ianze na hawa pamoja na watu wengine waliotajwa. Lazima tuheshimiane. Ofisi ya madini wako wafanyakazi pia ambao wanatajwa ni vinara wa connection kwenye hili. Bwana Wandiba na Bwana Governor, mtendaji wa tume huko hapo, hawa wanasimama kazi sasa hivi na wote wanaondolewa Chunya wapishe uchunguzi. Na nimeshamwelekeza mtendaji wa tume na katibu mkuu, hivi ninavyozungumza kuna wataalamu wanatoka makao makuu watano watakuja kufanya kazi hapa, na tutaajiri wengine 6 watakaa hapa. Kila mahali lazima tusimamiane. Hawa wanasimama kazi leo, hawatajihusisha na shughuli za ofisi ya madini kuanzia dakika hii ninayozungumza. Na natoa onyo kwa afisa madini yoyote kujihusisha na ujanja ujanja kwenye sekta ya madini. Kazi ziko nyingi. Kazi ziko nyingi, unaweza ukafanya kazi nyingine yoyote. Tuacheni tufanye kazi ya Watanzania. Mungu ametupa bahati ya kutupa nafasi ya kusimamia sekta hii, hatuwezi kugeuka kuwa vibaraka. Sasa mfano huyu Sabra ana leseni yake, ana mabroka wake, vijana wake, majina yao ninayo hapa, kwa hiari yao wenyewe wako 13, kwa hiari yao wenyewe. Nenda karipoti kwenye kituo cha polisi kwa hiari yako mwenyewe. Nimesema kwa nini? Kwa hiari yako mwenyewe. Sisi hata hawa tunaowataja tumewafanyia kazi kwa muda wa siku 4, na kuna watu ambao tumewakamata wametusaidia sana, na naomba nichukue nafasi hii, wako wachimbaji humu wanatupa taarifa. Naomba niwashukuru sana wale mliotupa taarifa. Hamkutupa taarifa za uongo, hamkutupa taarifa za uongo. Na mimi nawaandalia zawadi wote mliotupa taarifa, na namwelekeza katibu mkuu, kuanzia leo mtu yoyote atakayetupa taarifa itakayofanikisha ukamataji wa madini tutampa zawadi sisi kama Wizara ya Madini. Maisha ya ujanja ujanja, hizo zilipendwa, hizo zilifanyaje? Nataka nije tuzungumze na wachimbaji tukiwa tunacheka tunafurahi, sio tumeduniana. Mahusiano kati ya waziri na wachimbaji ni ya furaha. Mahusiano kati ya mkuu wa mkoa na wachimbaji yawe ya kirafiki. Tunazungumza, mkuu wa wilaya akija mzungumze kwa furaha, sio mahusiano ya mhalifu na polisi. La mwisho kabisa, utakapohitajika wakati wowote kutoa ushirikiano, toa ushirikiano. Utakapohitajika wakati wowote kutoa ushirikiano, toa ushirikiano. Tutafanya hii kazi kwa kipindi kisichoeleweka. Sisi tumeshaanza toka nimeteuliwa, tumesha ripoti, timu iko hapa inafanya kazi. Toa ushirikiano. Lakini kama unafanya biashara halali, fanya biashara yako kwa amani. Usibabaishwe na mtu, lipa kodi yako. Usipolipa kodi utasumbuliwa na watu wadogo wadogo sana. Lipa kodi, weka dokumenti zako. Na dhahabu ya mercury hii ambayo ndio imeanza kuonekana, haionekani. Wewe mchimbaji mahali popote, mwambie mtu, mimi nataka dhahabu yangu ifike sokoni. Isipofika, huyu atatuambia aliuziwa na nani, tutakuijia na wewe. Kama mliwahi kwenda kwa fulani, kuna mtu hapa alikuwa ananunulia nyumbani kwake. Kama wewe unajijua, Uliwahi kwenda kuuza pale nyumbani mkiwa wawili mmekaa? DJ, au na wewe unanunulia nyumbani?